Makamu Mwenyekiti, wanachama wa Chama cha Mapinduzi hawa unaowaona ni sehemu ya wananchi wa Tanzania walioko katika mkoa wa Mwanza ambako kuna manung'uniko madogo madogo. Manung'uniko hayo, makamu mwenyekiti, ni swala la umeme vijijini kupanda bei kutoka shilingi 27,000 kwenda 300,000. Unaiona hii miji, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ni kwamba inasomeka Sengerema mjini, wakati kuna vijiji wananchi wake ambako ni Sengerema mjini wanabeba ugali kwenda msibani. Ujue huko ni kijijini kabisa. Tunaomba hili jambo, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ulichukue ukaseme na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni msikivu kwamba kuna miji lakini wananchi wake wako vijijini. Hili ni moja katika matatizo tuliyonayo. Swala la maji, mgogoro wa matatizo ya maji sio Mwanza peke yake. Taarifa kama unavyozisikia, upatikanaji wa maji mijini 80% sio kweli. Upatikanaji wa maji vijijini 67% sio kweli. Kwa kuwa una kazi nyingi, umtume Chaka aje tupite naye mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, atajionea matatizo yaliyoko. Miradi mikubwa sana imeletwa ya maji Sengerema peke yake, na mradi mkubwa wa maji wa Karumo Sengere, Karumo Nyamatongo, Karumo Nyamatongo Kamanga bilioni 3.5, Chifufu 2.5, Kaumulo 1.5, Sima 3.7. Hizo ni bilioni. Kule sijui wapi nani Igarula 11.5, wakati kuna mradi mmoja mkubwa Sengerema wa maji huko pale Nyamazugo, mradi ule umejengwa kwa bilioni 21. Lingejengwa tenki kubwa la maji likawekwa pale lita bilioni 10, lingesupply miradi yote inayounganishwa hapo, kuongeza gharama za utumiaji wa pesa bure za serikali. Tunaumia sana sisi wabunge wa aina Tabasamu. Asanteni sana kunisikiliza.
CCM oye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nazo shukrani nyingi sana kutoka kwa watu wa Buchosa, kwa mwenyekiti wa chama chetu na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Yako mambo mengi sana yamefanyika kwenye jimbo langu ndani ya muda mfupi. Ninapozungumza hivi sasa, kuna miradi ya maji ya bilioni 15 inaendelea. Pigia makofi Chama cha Mapinduzi. Ninavyozungumza hivi sasa, jimbo la Buchosa ndio jimbo pekee, na wenzangu wasinionee wivu, lenye vituo vitatu vya afya vinajengwa hivi ninavyozungumza. Ninapozungumza hivi sasa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, barabara zetu za Buchosa, kwa wale wanaotembelea Buchosa wanajua barabara zinapitika kwa urahisi kuliko wakati mwingine wowote kwenye historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kazi inaendelea, kazi kubwa sana inaendelea kwenye taifa hili. Bahati mbaya watu wengi hawafiki vijijini kujionea. Kazi kubwa sana inafanywa na serikali yetu. Watanzania wanatakiwa kuendelea kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, na sisi wana CCM tulioko hapa na wengine ambao hawako hapa, tuzungumzie maendeleo tunayoyafanya sisi kabla hawajazungumzia wengine. Tuna shida kubwa sana, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ya kutokuzungumzia mambo yetu. Maadui zetu wasiokutakia mema chama chetu wanazungumza kila mahali kuone kama hakuna kilichofanyika. Ukienda mitandaoni wanasema mambo mengi yenye udhaifu, lakini ukweli wa mambo ni upi? Ukweli wa mambo, mambo mengi sana mazuri yanafanyika nchi hii na nyie wenyewe ni mashahidi. Wana CCM, niwaombe wana CCM wenzangu tulioko hapa na ambao hawako hapa, twendeni tukazungumzie mazuri tunayoyafanya sisi kabla hajazungumza watu wengine. Tukifanya hivyo, makamu mwenyekiti, kazi yetu itakuwa ndogo sana mwaka 2025.
Mwanza oye! Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan oye! Jimbo la Sumve linayo historia ambayo linaweza kujivunia.
Leo kwa kazi nzuri sana, nasema nzuri sana, iliyofanywa na rais wetu na mwenyekiti wetu wa CCM Samia Suluhu Hassan. Ndugu mwenyekiti na wana CCM wenzangu, mimi na wenzangu wa Sumve na Wakwimba tunao ushahidi. Wakati Samia Suluhu Hassan anapata kijiti cha urais na uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alilikuta jimbo la Sumve likiwa na vituo vya afya viwili tu. Sasa ndani ya mwaka mmoja amejenga vituo vya afya vipya viwili vingine. Tunaweza tukaelewa kwa nini watu wa Sumve wanampenda Samia. Tangu tupate uhuru mpaka yeye kuingia madarakani tuna vituo viwili vya afya. Yeye kaingia madarakani ndani ya mwaka mmoja vituo viwili vipya vya afya, Kadashi na Isunga. Sisi watu wa Sumve, ndugu makamu mwenyekiti, tunaomba ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais za shukurani kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye sekta ya afya kwenye jimbo la Sumve. Ndugu makamu mwenyekiti, katika jimbo la Sumve sisi tunayo historia ya kuwa kwenye mkoa wa Mwanza, lakini jimbo la Sumve liko mkoa wa Mwanza, halijui rangi ya maji ya Ziwa Victoria tangia uhuru mpaka sasa. Lakini ninavyozungumza hapa, tumebakisha wiki mbili twende tukachukue makaratasi tusaini mkataba wa kupeleka maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria kwenye jimbo la Sumve. Sisi watu wa Sumve, hii ni alama kubwa ya maisha yetu tunaachiwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amelikuta jimbo la Sumve likiwa halipitiki. Bajeti ya barabara za vijijini kwenye jimbo la Sumve ilikuwa milioni 366. Lakini leo mimi mbunge wa Sumve ninazungumza hapa, tunayo bajeti ya bilioni 2.6 kwa mwaka. Yaani ni milioni 2,600 kutoka milioni 366. Sasa tukishindwa kumshukuru tutakuwa tunatenda dhambi.
Tunampongeza na kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mama Samia oye! Tunamshukuru kwa sababu amemwaga miradi mingi sana. Tumepokea fedha nyingi ambazo zinahudumia vituo vya afya na zahanati, barabara zimefunguliwa, miradi ya kimikakati. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, umeisikia. Mkoa wa Mwanza umepokea fedha nyingi sana. Tukisema hili ni gharika, hatutakosea. Mama Samia ametupendelea sana, na sisi tunamwahidi kwamba tutashirikiana naye bega kwa bega kuhakikisha miradi yote aliyoianzisha na anayoiendelea tunaisimamia kwa nguvu zote.
Sisi wilaya ya Nyamagana tunayo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi leo ningependa nizungumze mambo matatu peke yake, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. La kwanza ambalo ni changamoto kubwa kwa jiji la Mwanza na Nyamagana ni swala la maji. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ukienda kwenye kila kiunga leo cha jiji la Mwanza, ukiachilia kwenye CBD, wananchi wake wanalalamika hakuna maji toshelevu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akaongea vizuri asubuhi, lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Ukienda pale kwenye kata ya Butimba, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, siku ukija najua utakuja kutembelea mradi huo. Kuna chanzo kipya cha maji kinajengwa chenye thamani ya zaidi ya bilioni 69 kitakachozalisha lita milioni 48, na hivi tunavyozungumza, Makamu Mwenyekiti, kiko asilimia 45, na uhakika wa kukamilika kwa mradi huu ni mwaka ujao mwezi wa 4. Tunakuomba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, endelea kuongea na mwenyekiti Kama anavyosukuma fedha kwa wingi ziendelee kuja, mradi ukamilike na watu wa Mwanza wapone kuhangaika na maji wakiwa jirani na ziwa.
Tunapenda sana kushukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Miradi mingi ambayo ilianza awamu ya tano mpaka hivi tunavyoongea hakuna mradi hata mmoja ambao umesimama. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa CCM Taifa, asubuhi ulikuwa melini pale, umeona harakati zinavyoendelea. Umekwenda soko la Nyamagana, ujenzi unaendelea. Kuna stendi ya Nyegezi, ujenzi unaendelea. Stendi ya Nyamongoro imekamilika na imeanza kutumika, lakini mwezi ujao watatia saini kupeleka maji Sumve na Misungwi, harakati zinaendelea. Kwa hapa jijini tayari Mabula amezungumza, tuna imani wakiongeza chanzo kingine cha maji, kero ya maji iliyoko katika maeneo ya jiji la Mwanza na Ilemela ikiwemo itakuwa imepungua.
Kwa niaba ya wanamisungwi, nitumie nafasi hii kukuomba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti ufikishe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Hassan Suluhu, kwa mambo mengi ambayo tayari amekwisha anza kuyafanya katika jimbo letu la Misungwi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kulikuwa na miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya barabara, miradi mingi ambayo ilikuwa ikiendelea katika jimbo letu. Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita yote anaikamilisha. Mradi wa daraja, mradi wa SGR na miradi mingi ambayo ilikwishaanza huko nyuma. Mheshimiwa Rais miradi hiyo yote ameshatuma fedha, na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, katika jimbo letu la Misungwi, ilani ya uchaguzi ambayo ndiyo mkataba wetu na wananchi wa Misungwi imekwisha tekelezwa kwa zaidi ya 100% kwa sababu kubwa moja. Iko miradi ambayo haipo kwenye ilani ya uchaguzi, lakini Mheshimiwa Rais ameianzisha na sasa mingine inakamilika na mingine iko katikati kukamilika.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambazo zimeelezwa na wabunge wenzangu, lakini ikiwemo na Magu yetu. Miradi ya maendeleo inatekelezeka kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Hiyo ni shukrani kubwa sana, kwa sababu bajeti zote zinazopangwa zinaletwa fedha, tunasimamia, tunatekeleza. Maana hiyo chama na serikali Magu tuko pamoja. Nina mambo matatu ya muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti. La kwanza, mji wa Kisesa, wilaya ya Nyamagana na Ilemela inafungulia Kisesa. Mji ule ni mji mkubwa sana, lakini una shida kubwa ya maji. Naomba unifikishie kilio hiki kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kwamba mji ule idadi ya wananchi kwa sensa ya mwaka 2012 nikiamini na ya sasa ni zaidi ya wakazi wa Magu mjini. Inastahili kupata maji ya kutosha ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.